Tanzania ndio nchi ambayo ina maeneo mengi yaliyo wazi, kwani watu wa Tanzania hawaenei katika maeneo yote yaliyokaa wazi. Tanzania watu wake wanaishi kuna mtu mmoja katika kilomita 1 ya mraba, lakini sehemu nyingine zimebaki kuwa wazi. Kuna watu 51 kwa kila kilomita ya mraba. Hatimaye huku Unguja kuna watu 134 kwa kilomita 1 ya mraba, na katika mkoa wa Dar es Salaam kuna watu 3133 kwa kilomita ya mraba. Hii ni asilimia 70 ya watu wanaishi vijijini, ingawa watu wengi kwa sasa huhamia kwenda mijini kwa kasi. Tanzania inakadiriwa kuwa na makabila mengi nchini hivi sasa. Makabila zaidi ya 125 hupatikana Tanzania. Jamii nyingi za watu zimeishi na kushirikiana katika maeneo mbalimbali ya Tanzania bara kwa milenia nyingi sasa hivi. Kati ya jamii hizo, nyingi zilikuja kutoka maeneo mengine ya Afrika. Nyingi katika jamii zilizohamia sehemu hizi ziliingia katika makundi madogo madogo kwa amani, ingawa ziko zilizoingia kwa njia ya uvamizi na vita. Baadhi ya jamii zilizovamiwa zilijihami. Wahamiaji walijaribu kupingana nao wasiendelee kuingia na kuteka maeneo yao. Kufika mwaka 1888, wakati Wajerumani walipoanza harakati za kufanya sehemu hii ya Afrika kuwa koloni lao, kulikuwa na makabila zaidi ya 120 katika eneo la Tanzania bara. Kuna makabila 125. Makabila yenye watu zaidi ya milioni 1 ni Wasukuma, Wanyamwezi, Wachaga, Waha, Wagogo, Wahaya, Wajaluo na Wamakonde. Jambo la kipekee kuhusu jamii zinazoishi na zinazoendelea kuishi Tanzania ni kwamba wakazi wa asili wanawakilisha makundi yote makuu manne ya lugha barani Afrika. Idadi kubwa ya Watanzania ni jamii ya Wabantu, kwa mfano Wazaramo, Wapare na Wagogo. Nje ya hao kuna Waniloti, kwa mfano Wamasai na Wajaluo, ambao wengi wao zaidi wanaishi Kenya. Kuna kundi lingine la makabila ya Wakushi wanaoishi kaskazini mwa Tanzania. Hao ni makabila ya Wairaq, Wafiome, Wasi na Waburunge. Kuna kundi la Wakhoisan wanaofanana na makabila ya Botswana na Namibia, wanaitwa Wasandawe. Hatimaye kuna Wahadzabe wachache ambao utafiti wa DNA unaonyesha hivi karibuni wana uhusiano wa asili na Watwa wa nchi ya Afrika ya Kati. Pia kuna asilimia ndogo ya watu wenye asili ya nje bara la Afrika, kwa mfano Wahindi, Waarabu, Waindochina, Wafasi, Wachina, Wagiriki na Waenga na Waingereza. Hii ilisababishwa na karne za mchanganyiko wa mahitaji ya kibiashara yaliyofanywa na mabara ya Ulaya, Asia pamoja na Afrika. Tanzania ina lugha moja inayotumika kama lugha ya nchi au lugha ya taifa. Pamoja na Tanzania kuwa na makabila mengi, lakini Tanzania ina lugha moja tu ambayo karibu kila kabila nchini huizungumza. Nchini Tanzania kuna lugha za kabila zaidi ya 120, kwa kuwa kila kabila ina lugha yake. Kiswahili ndiyo lugha ya taifa na inazidi kukua kwa kasi sana, na inazidi pia kuwa lugha mama kwa taifa. Watoto wengi hasa wa mijini, walau asilimia 90 za wakazi wanakitumia walau kama lugha ya pili. Kiswahili ni mojawapo kati ya lugha za Kibantu. Hii imesaidia sana kukubaliwa kwa Kiswahili nchini kwa sababu idadi kubwa ya Watanzania ni wasemaji wa lugha za Kibantu. Kiswahili kinatumika kama lugha baina ya watu wa makabila mbalimbali na kwa mambo rasmi. Kwa hiyo ni lugha rasmi na ya dhati kabisa. Baada ya uhuru, Kiingereza iliyokuwa lugha ya ukoloni kabla ya uhuru iliendelea kutumika kwa mambo kadhaa rasmi na kwa elimu kuanzia sekondari, ingawa sera mpya ya sasa inataka Kiswahili kishike nafasi yake hadi chuo kikuu.
Kwa hiyo ilichukuliwa kuwa lugha rasmi ya dhati pamoja na Kiswahili. Lakini utumizi rasmi wa Kiingereza umepungua katika miongo iliyopita, na sasa utunzi huu karibu unakwisha. Kwa hiyo siku hizi ni kawaida zaidi kuichukulia Kiswahili kama lugha rasmi ya dhati na ya pekee. Sera mpya ya elimu inakusudia kuifanya Kiswahili kuwa lugha ya kufundishia katika ngazi zote kufikia mwaka 2024. Imeandaliwa na taasisi ya Holy Smile. Msimulizi wako ni mimi King Zemodo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.